CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amewataka wananchi kuendeleza mshikamano na umoja uliopo miongoni mwao hasa yanapotokea matukio mbalimbali ikiwemo majanga yanayosababisha vifo vya watu na maafa mengine. Othman ameyasema hayo huko katika kijiji cha Mjini Wingwi, jimbo la Wingwi, wilayani Micheweni, alipofika nyumbani kwa marehemu Hamad Juma Makame aliyefariki akiwa na umri wa miaka 52 na Shaame Hamad Fak aliyefariki akiwa na miaka 32 kuzifariji familia zao baada ya kufukiwa na mawe wakiwa katika harakati za kutafuta riziki kwa uchimbaji wa mawe.
Na Mwenyezi Mungu katuwekea kila mmoja na kituo chake, haijalishi umri wala cheo wala haijalishi kipato au hali ya mtu. Hii ni njia yetu sote, katuchagulia Mwenyezi Mungu na katuchagulia kila mmoja na kituo chake. Kikifika utateremka tu. Ndio maana alishatuambia kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikifika wakati wake haiakhirishi. Utatamani wewe uiakhirike, mtalaumiana nyie, basi asingekwenda labda hospitali fulani, labda asingepatikana daktari fulani. Sasa hayo ni ya kwenu nyinyi kama binadamu. Watoto, faida ya mzee kwa mtoto wake na faida yako wewe mzee, mtoto kwa mzee wako ni kuwa mtoto mwema, na kuwa mtoto mwema ni pale unapomtakia dua mzee. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tufaidike au tupate ujira, ajira kutokana na wenzetu walioondoka. La mwisho, mimi ni washukuru kwa kuendeleza mshikamano wetu, kwa kuendeleza kuwa pamoja. Tumetokewa na hili la wenzetu, mmeonesha tulivyokuwa pamoja na tumekuja hapa alhamdulillah, mmetupokea. Yote ni kuonesha kwamba tuko wamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie umoja wetu huu, atuweke pamoja katika ya kheri ya nchi yetu, katika kuitakia kheri nchi yetu na mustakabala mwema wa nchi yetu. Na katika kutakia kheri nchi yetu, basi kubwa ni kuendeleza malezi mema kwa watoto wetu, kwa sababu tunafanya yote haya tunayafanya kwa ajili ya hawa watoto wetu, na wao waje wafanye mema kwa wenzao watakaokuja baada yetu, baada yao, ili ndio nchi itakuwa itaendelea na itabaki kuwa katika salama, kuwa katika.
Akimkaribisha Makamu wa Kwanza wa Rais ili kuwasalimia wananchi, Mkuu wa Wilaya wa Micheweni Khatib Juma Mjaja amesema baada ya watu wawili wa kijiji hicho kuangukiwa na jiwe wakiwa katika harakati za kutafuta riziki, serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wananchi na vyombo mbalimbali walifanya juhudi kubwa kuokoa maisha ya watu hao, lakini walipatikana wakiwa tayari wamefariki.
Naomba nikukaribishe Mjini Wingwi, katika kijiji ambacho siku za karibuni tulipata tukio la wenzetu wawili kupatwa na maafa baada ya kuangukiwa na mwamba, na tulifanya kazi ya kushirikiana na wanajamii kuona kwamba kwanza tunaiopoa ile miili mwanzo, tukiamini kwamba tungewapata wakiwa hai, lakini kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya serikali ikiwemo wenzetu wa zimamoto na uokozi na wananchi waliokuwepo, tukaweza kuitoa miili ile, lakini kwa bahati Mungu alikushaandika kwamba muda wao na siku wao ilikushafika, na kwa maana hiyo tukashirikiana na wanajamii katika kuisitiri miili ile.
Tukio la watu hao kufukiwa na mawe wakiwa kwenye harakati za kutafuta riziki lilitokea Juni tarehe 29 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu wawili na mmoja kunusurika, lakini matokeo kama hayo yanasababisha vifo na majeruhi katika vijiji vya Micheweni na mjini Wingwi yanaendelea kutokea mara kadhaa. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamedi.